Watu mkalisema ya kwamba tumeandika historia ya kuwa timu ya kwanza kuwa kwenye poti A ya CAF. Hii ni muhimu sana watu wakaielewa. Haijawahi kutokea. Na kuna watu wanasema na wao wangekuwepo kwenye kombe la shirikisho wangekuwa poti A. Ukweli ni kwamba wangekuwa poti B kwa sababu wao Poti namba 2, kwa sababu wao hawawafikii Zamalek, wao hawawafikii RS Berkane, wao hawamfikii USM Alger, alafu wao hawaifikii Simba Sports Club kimataifa.
Namba 2.
Kwa hiyo hata wao wangekuwa kombe la shirikisho wangekuwa pot namba 2. Kwa hiyo sio swala la kombe la shirikisho ama kombe gani, swala hapa ni ubora. Ubora wetu Simba Sports Club umetuweka poti namba 1. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, tumeandika historia, tumekuwa wa kwanza na tunaendelea kuwa wa kwanza siku hadi siku. Wapinzani tuliopangwa nao tunajua namna ya kudance nao, wala hawatusumbui hata kidogo. Yule Bravo ambaye ndo tunaanza naye tarehe 27 insha Allah nyumbani kwao Angola. Tunaanzia hapa tunaanzia hapa Dar es Salaam. Yule ndo atakuwa mfano kwa wenzie sasa. Yule ndo atakuja baadaye kuwahadithia wenzie amefanywa kitu gani Benjamin Mkapa. Tumepanga kumfanya vibaya Benjamin Mkapa. Tumepanga kumkaanga vilivyo ili kuwashtua na watu wengine kwamba jamani, Benjamin Mkapa kuna jahannam inayotembea. Kwa hiyo yule ndo atakuwa mfano. Tukimalizana naye tunakwenda zetu Constantine, Algeria huko. Huyo naye tunakwenda kufa naye vizuri nyumbani kwake pale. Akituzidi ujanja amekurupua sare. Tukitoka hapo tukirudi Benjamin Mkapa hapa na CS Sfaxien, naye tunakwenda kumfanya vibaya. Sfaxien tunapindua naye. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye atatupa mwanga halisi mnyama anaondokaje msimu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba sisi tuko makundi yale tunaiona Simba ikifanya vizuri, na malengo yetu sio tu kufuzu kwenda hatua ya makundi, kwenda robo finali. Tunataka kwenda robo finali tukiwa vinara wa kundi A. Tunataka kwenda robo finali kwa kukusanya alama nyingi zaidi ambazo hatujawahi kukusanya tangu tumeanza michuano ya Afrika. Interview imetosha, nendeni kwenu sasa, ni muda wa kula.
Msemaji Mpanzu ananyanyua vyuma vibaya mno.
Umeona Mpanzu eh? Huyu ana siku yake maalum ya kumzungumzia.
Ananyanyua vyuma vibaya.
Sasa hivi mgeni anataka tule.
Na sisi
Amna, kila mtu na bajeti hiyo. Na bajeti hiyo. Mimi nishoma kazi mpaka jeshini.
Ukutoboa.
Sikutoboa. 2016 hiyo nitaka kuwa mjeda.
Kakwama. Kipi kilikukwamisha?
Kakwama mzee.
Ulikosa vigezo?
Wakati na apply ndo kipindi kile mchakato wa kunani mchakato wa ajira mpya ukasitishwa ili kufanyika uhakiki wa vyeti feki, nakumbuka. Kwa hiyo baada ya kutuma maombi yetu sisi ndo mchakato ukasitishwa. Basi baada hapo na mimi nikapata mchongo mwingine Azam TV, basi nikasema wacha niendelee huko. Kwa kama isingesitishwa ile pengine ningekuwa kamanda sasa hivi.
JKT Tanzania.
Ningekuwa mjeda sasa hivi.
Jamani, mimi nimechoka.